Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako na kusitu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Sodi ya saba ya mashine safi wanaita the end of Japanese.
是
Wakati huo mzee mzima ndo alikuwa anaongea maneno ya kumfariji mheshimiwa, ikiwezekana waingie ndani wasachi wamtafute mzee mzima anamuita Ahwa.
特意呢。可是这两天动了，门口发现了，
Akaambia hatuna ringo baya na hala hana ringo baya, bali ametuagiza na wasiwasi tu na wewe.
想来武馆里
Na maana kwamba wasiwasi tayari uaminifu umeshavunja. Lakini mzee mzima anamuita Shuba J ameingia kwa kiki ya kutosha. Mwalimu kwanza mwenyewe akaanza kugoma.
万别跟火，真没。
Akaambia mheshimiwa, usifikirie lolote baya.
主人还没说话，狗怎么先？
Akaambia mpuuzi kabisa huyo.
是你们，那我师那也
Bonga akaingia, hakuna huo upuuzi. Master, turuhusu tuachinje vichwa ikiwezekana. Wewe mpuuzi wewe, unawezaje fanya ujinga kama huo?
谁知道？
Tena na kubomoa haswa. Ai.
嗯，
Nimbomoe, anamwangalia master, nimbomoe ubongo huyu. Kibonge anajiamini kinyama.
杨总啊，我可
Anamwita Chalio.
咱可不能不知
Akaambia sisi hatujaja kwa matatizo, lakini tumekuja kwa lengo zuri tu.
这保
Tunachohitaji ni amani, lakini huyu mwenzio,
不能窝藏罪犯，不是？
有
huyu mwanafunzi wako ndo anahitaji.
去看看杀羊的，他们都
Akaambia amani huko kwenu, sisi hapa hatuhitaji masuala ya kipuzi. Kwanza mmetutawala alafu mnaleta ujinga.
看你很。
Tena ushike adabu yako unapoongea na mwalimu wangu. Jamaa akaingilia kati, mzee mzima anamuita Shuba je. Sogeza buti mbele. Aha. Charlie wakakinga. Kibonge anamtamani kinyama huyu mtu. Master akaona hapa atatokea vurugu, akamweka pembeni kwanza, akamtuliza. Aha.
严馆主，
Akamwambia mheshimiwa, nadhani ya maneno yote umeshaambiwa.
要杀头的
Sisi lengo letu ni moja tu hapa, ni kujua huyu mwanao ama yule mtoto anamuita Kusu yeye yuko katika maeneo haya.
知道你们不知道你们。
Kwa hiyo tunahitaji kumwangalia.
师傅，自打回来了，看这肉。
Hey mwalimu, hey msosi huu. Kumbe jamaa anamuogopa kinyama. Mwisho akakuta anakimbia.
红烧，
Hebu kauandae vizuri, tuandalie wageni. Kumbe vinyama vyenyewe tulikuwa tunakula ile nyama, ile jamaa anamuoleza anaogopa kinyama.
你们饭
Akaambia sawa, nimewasikia mnachosema.
杨公主，这几天城里可不太平，
Akaambia kwamba tunachohitaji ni amani tu.
还有心思呢？
Kwa hiyo tunaomba utupe ruhusa.
怎么回事？
Akaambia sina maneno mengi, kama yeye ameshindwa kuniamini na mimi basi nitatoa uaminifu kwake.
左为师，我他呢？我偶尔
Sitomwambia kila kitu ambacho nakifahamu.
补补身子。
Naweza hapa ruhusa ya kuingia ndani na kusachi, lakini sasa makubaliano, mwambieni mwalimu amesema kwamba atapoingia tu ndani, yani mtapoingia tu ndani kusachi, mawasiliano na sisi na nyinyi yameishia hapa.
作为师傅，
Lakini sio kwa ubaya eti.
哎，杨师傅，误会了，
Kwa naomba usifikirie vibaya.
太君，那些
Hebu bafanya tu oya.
是误会啊。
Usije kwa ugomvi eti.
还告诉你，我有不是什么，
Ikaisha kama mimi nawapa ruhusa ya kuingia ndani kusachi na kuangalia kile ambacho nyinyi mnakihitaji.
看在高，
Lakini mtakapoingia tu ndani, yani mkabizini huyo mwalimu wenu kwamba mwambie, yani ukaribu na mimi huishia hapa.
你们搜，
Akafunguliwa mlango, mzee mzima Shuba Ije aingize jeshi lake ndani kwa ajili ya kwenda kusachi.
杨馆主，来误会了，我们不过是
Akamwambia mheshimiwa, sawa, bado tumeona uaminifu wako bado upo katika mikono yetu.
既然
Kwa hiyo hatuna shida sana,
那我们
tunakuja baadaye, sio kwa sasa. Asante.
不送，
Sijui mzee mzima amekuja kutesti, amekuja kufanyaje? Baada ya kukabidhiwa nafasi ya kuingia ndani, ashangaa anapanga safari ya kuondoka. Da. Wamekuja kwa mkwala, wanataka kuangalia ndani wasachi, wamjue mzee mzima anamuita Ahwa sambamba na Kusu ye wako sehemu gani. Wanamuhisi kabisa Kusu ye. Kusu ye ndo uhakika kabisa wanamtafuta.
哎，太君，
Ahwa wana wasiwasi naye tu.
咱们
Kwa nini sasa ukuingia ndani wakati umeruhusiwa?
这松着了，惯着了，这
Umeogopa maneno yake makali ambayo ameongea?
阿开，你这个蠢材，不到撕破脸的，
Wewe baga! Hasa unaongea ujinga gani? Mimi nimeamua kuondoka kwa sababu najua jinsi gani. Yaani nacheza, nimewachezea trick gani.
请肥土，
Hapo nitajua jinsi gani ya kuja kuingia baadaye. Kwa sasa hivi nimemwacha nimregeze akili.
担当得起吗？
Mimi najua ninachokifanya.
师母变脸。
Ah, basi mheshimiwa sawa. Sawa kabisa, sawa, hamna shida. Da, kibaraka kunguru huyo. Twende. Ah, twende twende.
散了吧。
Akama basi tawanyikeni.
Baba. Alfa Chalio anamuita Ahu amefika.
厉害啊！
Hivi watu wana malengo gani baba?
老的辣，
你小子这么大的事儿，跟爹说一
Si wewe wanakutafuta. Pamoja na kuhusu yeye. Ndio watu ambao wanatafuta haswa. Lakini wewe wanakuhisi.
就闹大了。
我，哎呀，有爹在。
Kwa hiyo hata nitakuwa natafuta kitu gani baba mbona?
啊那，人家夏玲一个黄花大闺女，被你带过来，
Hebu subiri. Wewe ni watu wanakuja hadi hapo wanataka kuingia ndani kukutafuta wewe.
啊，这多难听啊！不是，
Inaonekana mambo ya kuungana na kuhusu yeye sasa hivi ndio ameshababisha hatari, lakini tunahitajika tuwe makini. Alafu akafika Chali, wanamuita Taruho.
哦，这位是我杨关主，
Akamwambia mheshimiwa, habari yako.
在
Sambamba na Chali wanamuita Shahu.
关主宅心仁厚，为人仗义。眼见方才一幕，
Sasa mzee mzima Shahu akatoa heshima yake. Akamwambia ni matatizo kidogo ambayo yamejitokeza, lakini haina jinsi, anataka kutoa heshima.
请请请请，
Mguu umepata majeraha kidogo baada ya kupigwa kisu na Chali wanamuita Ahu.
你
Ana shababa la.
好，
Akamwambia haina haja kutoa salamu, basi naomba tu mkaribie ndani. Basi inabidi wakaribie ndani. Mwalimu aliwakaribisha ndani.
爹，您刚才真是
Semekana kwamba kuna jambo la muhimu anatakiwa kuongea. Sasa akamwambia baba, vipi una wazo gani kuhusu hawa watu kwa sasa?
谋远虑。
你什么时候操点心，
Akamwambia wazo? Na wazo, lakini wewe mwanangu siku hizi nimekufundisha mafunzo sana. Vipi? Ungali unafuatilia?
是吧？
Akamwambia hebu subiri.
哎，那我倒是有个办法，
Ina maana staili zote za kufundisha ziko kichwani. Mimi? Hebu subiri.
子，算你老爹我一，
Akamwambia mimi baba yako nimekufundisha masharti mengi sana lakini nahisi utakuja yafuatilia. Hebu nikuonje.
后那是
Ha baba, mimi nimejua sana, kwa hiyo usio na shida. Rusha ngumi. Ah. Naona hapo nimeicheza ya haikupita. Uko noma sana.
师傅，二他们都来了。
Basi mnaruhusiwa. Mwalimu. Fika mheshimiwa anamuita Kusu yeye sambamba na Chalio anamuita Chenzan.
您
我是林子云林连长的卫兵强子。
Sasa jamaa akajulisha mimi naitwa Chenzan.
请坐。
Ah, Chenzan basi karibu kaa. Inabidi wakae sambamba na Chalio anamuita Kusu ye na Bonge. Taka kujadiliwa kitu katika maeneo haya.
刚才多亏了有我爹无险，接下来抢夺军
Akamwambia huyu ndo baba yetu, mimi sambamba na Ahwa. Kwa hiyo karibuni kabisa, mjisikie mko nyumbani.
更是不能儿。
Hamna matatizo yote, mtaelezea shida yenu katika maeneo haya.
咱们应该
Nadhani nitakuwa mmenielewa vizuri.
才能确保万无一失。
我们应该先列个名单，想想身边，
Sasa na Chalio anamuita Ahwa na yeye akaendelea kuwakaribisha wageni ambao wamefika muda sio punde, sambamba na Chalio anamuita Chanzan.
让他们过吧。
Akawa basi mheshimiwa, nimefahamu.
虎管这么多，
Lakini hapa nimekuja na wazo moja tu.
称武林高，
Ikiwezekana ni kupambana na wao Japani.
便就可以给我
Tutoe majeshi katika maeneo haya tena tukapambane, au mnaonaje?
非在外面找人呢？
Ni hivyo tu.
不成，你的兄弟
Tusilete ujinga kuwakaribisha hapa Wajapani wakaanza kutuletea maisha mabaya.
想做缩头，我看你
Akamwambia maana kwamba sisi tunaleta ujinga. Bonge akainuka.
的人就是不下去啊！
Mimi muda wote napambana nao. Nahitaji waondoke katika maeneo haya. Kwa hiyo sihitaji kuniita mjinga. Hebu tulia basi. Jamaa kuitwa ujinga. Eti anasema kwamba kuwakaribisha Wajapani katika maeneo haya na kukaa nao kuendelea kufanya urafiki wa amani ni kama ujinga fulani.
我们既要救人，
Akaambia umeeleweka ulichoongea, lakini ni kitu cha kufikirika Chanzani.
强子，我们武馆的弟兄从小在武馆
Hadi sasa tunajua jinsi gani tunatafuta jinsi gani ya kuwatoa katika maeneo haya, ikiwezekana kupambana kwa siri au vipi.
外界接情况来看，这帮鬼子已经盯上我们武馆了。如果让武馆的去，
Mzee akasema tu kwamba tunahitaji ni ushirikiano kati yenu nyinyi na sisi.
有道理，分析的头头是道。
Akaambia sawa, sisi wenyewe tuko sawa.
你要是进了国军队伍，
Tuko sawa kuambatana na wewe kwa ajili ya kupambana na maadui wote wale.
那是屈才。
Akabasi kama hivyo, haina shida kaka.
你经常在外面跑，身边应该有不少朋友。你想一下，
Hivyo una mpango gani kuhusu Chalia ambao unamuita Kiminja?
愿意帮我们？进来吧，
Basi walivutana pembeni, oya.
公孙宇，酒你
Uso ya. Akaambia hii ndi chumba chako ambacho utalala.
也
Na iko ni kitanda.
行。
Basi miacha nipumzike.
哎呀，
Hai, nimechoka sana. Sasa ghafla mzee mzima akakumbuka kitu. Kumbuka compass ambayo alikuwa amegaiwa. Aliambiwa ipeleke usiku.
你帮
Na huu ni wakati wa usiku umekaribia.
晚上10点，新华码头，帮我接我女儿，她叫。
Akamkumbuka mzuri mzee ambaye alikuwa amemkabidhi. Ni usiku wenyewe wa leo, kuna mtu ambaye sehemu fulani akamwambia haiwezekani, siwezi kuraza damu. Hebu naomba unisubiri.
哎，
Aenda kumkabidhi mtu ambaye inasemekana ni binti mmoja. Yuko maeneo fulani. Ghafla tu tunamuona binti Fulani hatujamtambua ni nani. Aha. Kuhusu yeye alifika katika maeneo hayo, akafungua kompas yake ambayo ilikuwa na saa ndani yake humo humo, inamuonyesha ni muda husika kabisa kufika katika maeneo, lakini akafika akawa anamuona binti mmoja anambamba, akahisi ni huyu au sie, bidi amsogelee. Ni binti amekaa kisharishari tu hivi. Aha. Akampita kwa ujinga wake, akampita kabisa, lakini baadaye akageuka. Usubiri kwanza, kuuliza sio ujinga, sijui ni yeye au. Shika kwanza mikono ya kichwa, ni binti mmoja mzuri kinyama.
姑娘，
Hey, dada. Hello. Ghafla akawekewa pipe mbele ya uso. Hello. Aha, binti uko faster kinyama. Akaambia wewe nani?
你别那么急，我是好人。
Akaambia mimi sina shida yote. Nimekuja kuna mtu fulani namtafuta.
人吗？
Namtafuta nani?
三更半夜的，你来这儿干什么？
Niambie mtu ambaye unamtafuta.
那
Akaambia kuna binti moja nimeambiwa nitakutana naye katika maeneo haya.
说话，
Kwa hebu weka risasi yako kwanza chini tuongee. Nyosha mikono kabisa.
姑娘，我真的是来接人的，
Samahani. Si maongezi ya amani tu, mimi nataka kuuliza njia.
我凭什么告诉你我叫什么名字？
Nawezaje kuamini kama wewe ni mtu wa amani?
叫谭青儿。
Akaambia sikiza nikwambie.
你是谭青儿，
Kuna kitu fulani ambacho nimepewa.
是又怎么样？
Kitu gani hiko?
我是来接你的。
Ni compass fulani nimepewa na mtu fulani katika uwanja wa kivita.
我得告诉你，来接你的人，
Kwa nini ambapo nimtafute mtu katika nyakati za usiku kama leo katika maeneo haya nimkabidhi. Nitakauliza kiko wapi? Bidi atoe mzee mzima. Aha. Akachomoa compass.
这个他临死的时候给你的。
Akaambia hapa. Hii ni kitu yenyewe. Hello. Akamkabidhi binti. Binti hapendi matani, acheki. Lakini binti baada ya kuiangalia tu hivi akaifahamu.
谭姑娘，知道你现在，
Akaambia Tangnya. Vipi unaifahamu hiyo?
但是这个
Tangnya ama Tagnya.
实在不是个说话的地方。
Akaambia kuna mtu ambaye amenipa. Ni mwanajeshi fulani ambaye tulikuwa naye katika uwanja wa kivita, ambaye amenikabidhi nije kuleta katika maeneo namfahamu. Mara ghafla Japani anatokea. Hebu twende hapa, maisha kwa hatari. Akamsaidia begi. Tutembee. Hajajuana naye vizuri hapo. Hello, atoka fly namna hii. Aha. Akapiga jicho akawasoma Japani wanne akanywa wala.
有四个鬼子，
Akaambia wako wanne, hebu.
123，冲出去！
Akaambia wangu wawili. Niachie wangu wawili. Akaambia subiri. Mimi nikuonyesha advertise. Kwanza mzee mzima akaambia muonyeshe advertise binti. Binti mwenyewe kwanza hafai. Oho. Luka mzee. Hello. Lusha kisu. Akaondoka na wa kwanza. Wanageuka hivi. Toka fly akadanki namna hii.
要害死我！
Akaambia umeona maujuzi yangu ni hatari eti. Angalia binti anavyonyanyuka. Allah. Aha. Akapiga wili dabo dabo akabakia mmoja. Binti kumbe afai jamaa wakati anakimbia hivi. Ilikuwa ndio zamu ya mzee mzima anamuita Ahwa. Ahwa anamalizia. Allah. Jamaa alipigwa kisu na risasi. Hello. Aga! Wanakuja wa kutosha babla wamefurumuliwa huko. Akaambia inaonekana ni hatari hapa tutembee. Inabidi watembee na mia. Akafika akamzoa binti. Baada ya kuja kumkabidhi kitu mara ghafla akakuta amemzoa kabisa. Kaondoka naye. Binti. Wajapani wapita kutukana njia mzima kwa baga. Maneno machafu kinyama. Aha. Mwisho akapata sehemu akajificha. Wazee walikuwa wanatembea macho juu. Wakapita tu hapo hapo bila hata kumuona.
这边，
Akamwambia twende. Twende huku. Aha. Fika binti amechoka.
怎么了？
Haya, vipi?
怎么了你？
Vipi tatizo gani labda unaumwa au?
我高跟鞋，鞋太痛了。
Akamwambia hamna. Najisikia tu nimechoka sana.
来歇会儿吧。
Akamwambia basi nitakulinda.
那帮鬼子，
Lakini sasa tunahitaji tuchukue nafasi ya kuondoka katika sehemu hii. Akamwambia mguu tu naona nimechoka. Hebu subiri. Sasa unishikaje hivyo?
那边三个日本人，
Akamwambia subiri uone maadui yao. Akajificha binti. Hapa kuna Wajapani, hebu unafanya ujinga, watu wanapigwa vibao. Ala, uwe makini katika kazi. Na wewe, hebu kuja hapa.
那三个家伙弄什么呢？
Akawa anafanya kitu gani hawa? Mbona kaonekana naadhibiana? Sasa binti ana siri moja, binti anajua kilugha cha Kijapani kinyama.
鬼子士气，
Akaambia hawa wana shooting hapa kama video.
是领头的。
Itakuwa wanarekodi kitu. Sasa jamaa anashangaa hii. Ajuage hata hiyo video sijui kurekodi kitu gani wao watambui. Lakini binti anafahamu kitu kama hiyo.
记者我
Kana maana kwa hiyo wanafanya fanyaje ili itokee kitu gani?
摄影机是
Eh? Sio hatari.
摄影，
Kama hamna.
摄影机就是可以把物品
Ni kama movie tu. Wanaweka mipangilio fulani, wana act historia fulani
出来的机器，
就是西洋镜吗？
ambayo inaonekana ni hatari.
目的就是扭曲真相。
Hamna hatari zaidi kwamba pale wanatengeneza sanaa.
他们来到这里
Kwa hiyo ni kama filamu fulani wana act,
是为了众人。
不是。
wanaweka mapicha kumbukumbu ambao walikuja kutawala huko. Hebu sikiliza
怎么了？
sasa. Binti anasikiliza kwa makini, anafahamu kinyama lugha ya Kijapani. Hata wanapangilia mipangilio ya kazi, chomoa, funga, pachika vizuri, acha ujinga, mpuuzi wewe.
军火库是不好的，就都要到前线当炮灰了。
Aha.
所以说，记者是可以跟着军队到任何地方的，对吗？
是的，前线记者是这样的。
Ghafla mzee mzima baada ya kukaa tu muda mrefu na huyu binti wakazoeana huku huku, lakini wakasoma hii sehemu vizuri kabisa. Ni sehemu ambayo inaonekana watakuja kufanyia maujuzi fulani kwa sababu wameshaipenda, wameshaelewa na huu mchezo. Hasa upande wa pili huku mzee anagomba, hivi binti yuko wapi?
问那个栾凤，
Mimi sijui alipo.
问给宪兵队的大洋。
Sijajua hata ameenda sehemu gani.
这个栾凤是个王八。
Oh, binti huyu leta mambo ya kijinga, akae nyumbani kupika maharage, aenda kuhangaika.
你去把大洋准备一下，待会儿给他送过去。
Bila wasiwasi naye anaweza kaenda kwenda kukaa kwenye sehemu hatari.
啊，他们还问在外面乱。
Unahitaji uwe makini. Kaambia sawa mheshimiwa. Mimi najaribu kumkanya sana.
哎，你去准备吧。这些个王八蛋，得罪不，
Akamwambia lakini mimi nakukabidhi wewe umlinde binti yangu.
我去。
Akamwambia sawa mheshimiwa. Sio na shida, nitamlinda vilivyo ako kabinti. Da. Aha. Mzee mzima wanamuita Mashua akasema kwamba atamlinda vyema. Mzee ana wasiwasi sana na binti yake, anampenda balaa.
我的灵儿，
Hasa wewe binti atanitoa roho yangu mimi.
爹逼死
Kila siku tu matatizo, matatizo tu kila siku. Anahangaika akae nyumbani. Ha? Ah. Sikitika. Aha.
天下。
Binti anatakiwa akae nyumbani kwa ajili ya kupika maharage, lakini ni shida. Upande wa pili watu wanakula jaramba. Aha.
不要有力，
Hai. Ha.
眼睛向前看。
Hapo master anataja staili watu wanacheza babla. Ghafla mzee mzima anamuita akhu akafika, baba.
停，
Inatosha, subiri. Baba.
带他们去旁边压腿去。
Hebu subiri kwanza na mgeni naona. Mzee mzima akhu akamleta hadi huku. Binti baada ya kumwelezea kidogo historia ya maisha yake, historia yake mwenyewe walielezeana, wanajuana wenyewe.
姑娘是
Akamba karibu kabisa.
是老谭的女，谭姑娘，哦，去码头接她回来。
Akaambia huyu ndo baba yangu, lakini unamuita Town Yan. Na ni binti ambaye nimemkuta maeneo fulani, kuna kamanda fulani alinikabidhi nije kumtafuta.
没事了。
谭是谁啊？
Ha, kamanda.
老谭是我们的副官，不过已经
Akaambia kweli kabisa, huyu ni binti fulani ambaye anajuana na kamanda yetu.
谭姑娘，父亲是个英雄。
Hey, Town Yan. Karibu kabisa, kwa sasa tuko hapa.
我父亲的
Binti akasema tu asante sana, nimeshakaribia.
接下来，
Akama jisikie huko nyumbani.
先在我们家住一段时间吧，等过了风头再另做打算。
Akaambia mwalimu, natumai kwamba tutaishi naye pamoja hapa. Binti akaingiza mdomo wake na yeye.
爸爸，
Kwa malengo gani labda?
房间这么多，可以的。
Nahitaji unyamaze basi ili tupange kitu kizuri.
二带谭姑娘，
Yeah. Aho, hebu mpeleke Town Yang chumbani.
给您添麻烦，
Asante sana mheshimiwa.
请吧。
Unaweza kwenda. Town Yang. Binti anamuita Town Yang au Town Yang.
师傅，
接着练。
Halawe mwalimu.
快！
Hebu njoo hapa.
来，哎，二，
Hey, akhwa.
月，
Hey, kusu ye.
啊，我给你介绍一下，这是谭姑娘，是公孙羽。
Aka kuna binti hao. Wanamuita Town Yang. Nahitaji umkaribishe chumbani kwake.
你好，
Asante, sawa.
帮个忙呗，
Hebu shika begi lake.
送谭姑娘去厢房。
Umpelekee Tamunya chumbani kwake huko. Sasa
谭姑娘，
hey, Tamunya. Karibu ndani.
谢谢。
Asante.
嗯，
Binti anaitikia tu asante, lakini ni dangerous. Binti ni dangerous, ana siri fulani ambayo imejificha ndani yake.
Ni siri ambayo bado hatujaitambua kwa sababu inaonekana anaongeaga na mtu mmoja, na mtu yule anasemekana ana siri fulani za Kijapani.
真是他喜。
Bado hatujamtambua vizuri Bablai, lakini binti huyu hatujajua yupo upande
有意见？
wa China ama wa Japani, lakini ana sura ya Kijapani, ana sura ya Kichina, anakielewa kinyama Kijapani.
我走。
我已经起来了，
Lakini majiweko yake ama mawekezo yake ambayo yeye mwenyewe anapenda kujiweka, anajiweka kwenye mawekezo ambayo yanahusiana kabisa na Wajapani. Unafikiri nini kinasonga mbele? Episode safi kabisa ya 7 inasonga mbele sambamba na DJ Sunili mitamboni. Wakati huo mzee mzima anamuita Taruho alikuwa na mjomba wake fulani ambao alikuwa ni yule ambaye amekutana naye mara kwanza tu, ambao alikuwa anapanga mambo ya siri, jinsi gani ya kupata siri ya kuingia katika maeneo haya.
可能更安全一点。激情林子云的事儿，
Akaja huku kwa lengo la kutaka kupata kitu kimoja tu, jinsi ya kuingia katika kambi ya Kijapani.
面
Lakini mastawi kwa kuwa hiyo kambi ambayo alikuwa ameshaweka wa Japani, yeye alikuwa anaifahamu huyu jamaa.
现在
Akamwambia basi haina shida, inahitajika tu muwe makini. Mimi nitawaelekeza kila kitu jinsi ya kuingia katika sehemu hiyo.
怎么救？
Kinachohitajika ni waandalie ramani na niwakabidhi.
已经张贴告要把林子云，
Akamwambia basi itakuwa bomba sana. Hivyo ndio itakuwa njia ya kuingia rahisi kabisa kwa Wajapani.
我需要
Kuwezekana tukamsaidia kijana mmoja anamuita Kim Minja. Hapo ni lengo kubwa kwenda kumsaidia kijana anamuita Kim Minja.
消息，
Da. Basi watu walikubaliana.
小心，
Akawa basi asante. Walikubaliana vilivyo, lakini upande wa pili sasa huku
大佐，
mzee mzima anamuita
是我们的机密。
Shubaiji analeta habari akwambia tumefuatilia mheshimiwa, lakini tumeshindwa kuingia ndani kwa sababu kuna matukio ambayo yalikuwa yameshajitokeza.
抓住！
Basi alipewa salamu ya kwenda kumwandaa marehemu mtarajiwa ama yule kijana anamuita Kim Minja, ikiwezekana kesho saa 6 auawe. Aha. Kijana anamuita Kim Minja, ripoti iliyokuwepo hapo kesho saa 6 nataka uawe.
热萨，
Akambereza. Mheshimiwa.
这篇稿子
Akamwambia hizi ni process kubwa kabisa za kumfanya kijana huyu kuuawa.
跟天皇死路
Lakini kinachohitajika sasa ni kuwa makini kutompoteza mtu huyu.
一他们的斗志，摧毁你这写的。
Sawa. Kwanza
他
taarifa na sheria nadhani mnaziona zilizokuwa kwenye madaftari, kwenye hizi pepa. Akaambia tunaona mheshimiwa, usiwe na shida. Aha. Aha. Inasemekana kesho.
知道，
Ehe, Chalio namuita Kim Minja anatoka duniani, yani anauawa. Episode safi kabisa ya 7 inasonga mbele, lakini bado hatujasonga mbele.
我没有
Wakati upande wa wakati hatujatambua mengi, lakini wakati upande wa pili kijana anamuita Ahu akiwa sambamba na kaka yake wanamuita Taruho walikuwa wakipanga process nzito kabisa jinsi gani ya kwenda kuingia kwenda kumkomboa Chali wanamuita Kim Minja.
老百姓个个是敢
Akasema tu kwamba nimekuja na ramani nzito na ramani ambayo itasababisha kuingia katika sehemu hiyo. Hii hapa.
一张图。
Wakati huo sasa kakake na Ahua ambao wanamuita Taruho alikuwa amekuja na ramani, na ramani ambayo ina siri nzito katika yani hilo jengo ambalo wameweka kambi wa Japani. Hapo kuna mipango mikubwa ambayo wazee wazima wameshapanga jinsi gani ya kuingia katika sehemu hii na kwenda kumkomboa Chalio anamuita Kim Minja. Unafikiri nini kinasonga mbele katika episode safi kabisa ya 8? Episode ya 7 inaishia hapa. Hebu tukakutane katika episode ya 8 ya mashine safi kabisa wanaita The End of Japanese. Je, utafanikiwa kwenda kumkomboa mzee mzima anamuita Kim Minja?